Wewe naye vipi asubuhi asubuhi hiyo?
Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu asubuhi asubuhi?
Eh.
Kuna shida gani?
Hapo wenyewe nilikuwa nakuja mara moja tu. Hii ni wahi shule. Mimi na maongezi na wewe ndio tuongee.
Ukae. Ehe, una mazungumzo gani tena?
Yaani mazungumzo nilikuwa nayo hapa ni marefu. Sijui kama tuongea hapa tutaelewana.
Sasa kama mazungumzo ni marefu sana, ni bora ukaenda shule ukafanya mitihani. Alafu baada ya kumaliza mitihani uje ili tuzungumze mazungumzo.
Basi sawa. Nikitoka shule nitaenda kwanza nyumbani, alafu nikitoka nyumbani ndio nitakuja kwako.
Basi sawa.
Ah, mwanafunzi. Vipi?
Safi kwema.
Kwema, uko poa?
Uko poa?
Ah, sijawahi kuona katika hizo pigo hata siku moja. Kumbe unasoma?
Ndio hivyo leo umeniona mimi mwanafunzi.
Unajua kuna vitu vingine ambavyo mtu hujitegemea afu unakutana navyo kama surprise fulani. Haya, huko unatokea wapi sasa?
Huko nimetoka kumpitia rafiki yangu kule shule. Ila nimeambiwa tayari kashaondoka.
Yaani huko rafiki yako huko ndio kumpitia.
Mm. Eh.
Ah, sawa. Basi kwa mimi niko naenda hivi mara moja. Wewe nenda shule bwana. Sawa, soma bwana. Mama Samia yetu baadaye, au sio?
Haya baadaye.
Haya, poa.
Vipi mama?
Safi tu, vipi hali?
Safi, umeshindaje?
Salama za shule?
Na shule tunamshukuru Mungu tumemaliza mtihani.
Ndio.
Ila mwalimu katuambia kesho tunaenda tena kwa sababu kuna maelekezo sana anataka kutupa.
Aha. Sawa, haina shida.
Mm.
Nenda tu kafanye shughuli zako huko zilizobakia bakia. Ah. Saizi wapi?
Mama, nataka nitoke mara moja naenda kwa rafiki yangu hapo.
Umerudi shule sasa hivi, yaani huna hata muda mrefu tangu umerudi shule. Maana kinachotaka kukusumbua kwenda huko nje. Unaelewa kakako hataki kuzurura zurura.
Naenda sichelewe.
Umerudi sasa hivi kutoka shule, hata kupumzika hujapumzika. Ushaanza hizo safari zako.
Ila mama naenda mara moja tu.
Sawa, lakini uangalie, naenda wahi kurudi. Kama unavyomjua kakako hataki mambo ya kuzurura zurura.
Ah.
Basi usichelewe kurudi.
Sawa. Naenda narudi sasa hivi.
Ah.
Vipi shoga yangu?
Poa.
Unaenda wapi?
Naenda huko kutembea, naona nimekaa tu peke yangu pale, nikaona bora tu nikatembea. Naona umesuka mwanafunzi.
Nimesuka shoga yangu. Unajua tena kwanza sasa hivi nishakuwa raia.
Wewe unaenda wapi?
Kuna mtu anaenda kuonana naye hapa na.
Haya.
Haya baadaye.
Haya.
Sasa mama.
Safi tu, vipi hapa?
Safi shikamoo.
Mara za ulikotoka?
Ah, namshukuru Mungu sio hapo.
Hapa salama.
Nipo ndani.
Uko ndani? Sawa.
Vipi unaenda wapi?
Nimepigiwa simu ya dharura na rafiki yangu. Kwa hiyo nilikuwa natoka mara moja. Niwahi kwenda, ili niwahi kurudi.
Unavyoniambia hivyo ni kama hujui mazingira ninayoishi. Unajua kabisa pale nyumbani mimi siwezi kutoka mpaka nidanganye ndo nitoke. Sasa unapofikia tutaonana tena lini?
Haina jinsi sasa. Maana simu niliyopigiwa ni ya kazi na ni muhimu. Kama vipi tunaweza ukazungumza hata kesho.
Haya sawa. Maana kesho naenda tena shule. Kuna mwalimu alituambia turudi kesho shule. Kuna maelekezo anataka kutupa. Kwa hiyo kesho kabla sijafika nyumbani nitapitia kwanza kwako. Nije tuongee afu ndo tutaenda nyumbani.
Basi sawa. Mimi acha nielekee huko. Nikirudi nitakucheki.
Haya poa basi baadaye.
Poa.
Mama, kwa nini hajarudi shule?
Na shule amerudi. Lakini ameenda kwa rafiki zake hapo, kwenda kuwatembelea.
Rafiki zake?
Ndio, rafiki zake.
Hivi mama, mimi niongee mara ngapi juu ya swala na kutulia nyumbani?
Sasa kwa hiyo asiende kuwasalimia rafiki zake?
Sawa, kaenda kusalimia marafiki zake. Isitoshe mbona yeye anakuacha wewe hapo unachambua mboga, angalia mtoto wa kike yupo.
Akaniaga mama, nakwenda kumwangalia rafiki yangu hapo mara moja, na mimi ndio nimemruhusu, nimemwambia nenda kawasalimia, lakini usichelewe kurudi, wahi kurudi.
Ah, mama unamuendekeza sana huyo mwanao.
Usinichoshe bwana.
Sababu ukija kwa kama hivyo akijisikia tu kuondoka na kwambia naona mruhusu.
Namuendekeza vipi? Sana mruhusu sasa, si asiende kusalimia rafiki zake.
Ile inapotokea tatizo mamangu tunahangaika sisi sio marafiki zake.
Akirudi wewe mwenye mwambie, kwa sababu mimi nilishamwambia kwamba kakako tabia kuzurura haitaki, lakini hakunielewa. Sasa akija mwambie na wewe tena, labda atakuelewa.
Ah, sawa. Nipo zangu ndani pumzika.
Ah, sawa.